Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunaendelea na robo ya kwanza ya mwaka 2024. Hili ni somo la pili, somo ambalo lina kichwa kinachosema tufundishe sisi kusali. Leo ni siku ya Jumatatu, Januari 8 ya mwaka 2024. Usomaji wa Biblia katika kalenda yangu ya lesoni inaniambia ni Isaya 46. Somo la leo linasema kutumaini katika nyakati za taabu. Wakristo wote wanajua na wamepitia nyakati za kukata tamaa na kuteseka, nyakati ambazo wamejiuliza ni nini Bwana anafanya au kwa nini Bwana anaruhusu mambo haya kuwatokea. Watunga Zaburi wenyewe walipitia mambo kama hayo, na kupitia maongozi ya Mungu waliandika yale waliopitia. Soma Zaburi 44 inatuambia nini na kwa nini hii inafaa kwa waumini katika zama zote? Umakini katika kuchagua Zaburi katika ibada za kanisani mara nyingi unaakisi upekee wa hali na maneno tunayodhihirisha katika maombi yetu ya jumuiya. Hali kama hiyo ya kuwa na mipaka inaweza kuwa ishara ya kutokuwa kwetu na uwezo au kutaradadi katika kuhusisha uhalisi mgumu wa maisha. Ingawa nyakati fulani tunaweza kuhisi kwamba Mungu hututendea isivyo haki mateso yanapotukumba, hatuoni kuwa inafaa kutoa mawazo yetu katika ibada ya hadhara au hata katika maombi ya faragha. Kusitasita huku kunaweza kusababisha tukose maana ya ibada. Kushindwa kueleza kwa uaminifu na kwa uwazi hisia na maoni yetu mbele za Mungu katika sala mara nyingi kunatuacha katika utumwa wa hisia zetu wenyewe. Hili pia linatunyima ujasiri na imani katika kumwendea Mungu. Kuomba kwa Zaburi kunatoa uhakikisho kwamba tunapoomba na kuabudu hatutarajiwi kulaumu au kukana uzoefu wetu. Kwa mfano, Zaburi ya 44 inaweza kuwasaidia waabudu kueleza jinsi walivyopitia mateso bila hatia kwa uhuru na kiasi cha kutosha. Kuomba kwa Zaburi kunawasaidia watu kupata uzoefu wa uhuru wa kusema katika maombi. Zaburi zinatupatia maneno ambayo hatuwezi kupata wala kuthubutu kusema. Hatukuiacha mioyo yetu irudi nyuma, wala hatua zetu hazikuiacha njia yako. Hata utuponde katika kao la mbwa mwitu na kutufunika kwa uvuli wa mauti. Zaburi sura ya 44 aya 18 na 19. Hata hivyo, ona jinsi Zaburi ya 44 inavyoanza. Mtunzi anazungumzia ambavyo zamani Mungu alifanya mambo makuu kwa ajili ya watu wake. Kwa hivyo, mtunzi anaelezea imani yake kwa Mungu na si upinde wangu. Zaburi 44 aya ya 6. Licha ya hili, taabu bado inawakumba watu wa Mungu. Orodha ya ole na maombolezo ni ndefu na yenye kutia uchungu. Hata hivyo, hata katikati ya haya yote, mtunga Zaburi anamlilia Mungu ili kuokoa. Utukomboe kwa ajili ya fadhili zako. Zaburi 44 aya 26. Yaani, hata katikati ya taabu anajua uhalisi wa Mungu na upendo wake. Kutumia nyakati zilizopita ambapo kuwepo kwa Mungu kulionekana kuwa halisi sana, kunaweza kukusaidiaje kukabiliana na nyakati ambazo taabu zinakufanya ufikiri kwamba Mungu yuko mbali sana? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya mwongozo wa kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Jumatatu lililosema kutumaini katika nyakati za taabu.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.